Pole mama yangu, hatuko wawili, ni msururu. Ni msururu. Unanifahamisha kwamba Baba Nairo amekufungulia saluni? Pole, mbona amekubania hivyo? Wakati kuna mchepuko mwingine huko umefunguliwa mahadiwea.
Mwigizaji maarufu kutokea Arusha, Mwangaza Jumanne, ambaye anafahamika zaidi kwa jina la Mama Nairo, leo hii amepata dili jipya baada ya kusaini mkataba na kampuni ya nguo za ndani. Mama Nairo amejichukulia umaarufu kwenye mitandao ya kijamii kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akiigiza jamii ya watu wa Kimaasai na video zake kusambaa sehemu mbalimbali hapa nchini. Kamera za AyoTV pamoja na millardayo.com zimepata naye exclusive interview kueleza undani wa maisha yake na jinsi ambavyo alivyoanza hadi hapa alipofikia hivi sasa.
Kwa majina yangu halisi naitwa Mwangaza Jumanne, lakini wengi wananifahamu kama Mama Nairo. Mimi sanaa yangu ya vichekesho nilianza mwaka 2020 mpaka leo ni mwaka 2023. Kwa hiyo na miaka mitatu ndani ya sanaa hii hapa ya vichekesho, na nashukuru Mungu mafanikio yapo kiasi, sio madogo, kwa sababu ndio yanasababisha naishi, nasomesha watoto wangu, nakula vizuri, nalala vizuri. Kabla ya kuwa Mama Nairo, mimi naweza nikasema mpaka sasa hivi hapa nilipo ni mwandishi wa habari na mtangazaji. Na Mama Nairo ilizaliwa ndani ya utangazaji, kwa sababu nilikuwa nikikaa na watangazaji wenzangu kwenye kipindi changu cha redio, wanapenda wasikilizaji na wachekesha kwa lafuzi hii ya Kimasai. Kwa hiyo watu ndio wakasema, kwa nini sasa usianze kuchekesha kwa lafuzi hiyo ya Kimasai? Nashukuru Mungu imenitambulisha zaidi kuliko utangazaji na watu wamependa. Nafikisha ujumbe mzuri kwa jamii kupitia sanaa hii ya uchekeshaji kwa utambulisho wa Kimasai. Ziko klipu nyingi sana sana sana, ziko kama tano bora ambazo naweza nikazizungumzia. Ya kwanza ilikuwa ni ambayo mimi nilikuwa naongea na mchepuko wa mume wangu ambaye alikuwa ananitambulisha kwamba anasema eti yeye ni mke wa pili wa mume wangu. Nikamwambia ndugu yangu, sawa, hata kama ni mke wa pili mimi sinaga wivu, bora tu mimba iingie. We Baba Nairo mwenyewe amekufungulia saluni, mbona wewe umebaniwa wakati mwenzako Tina amefunguliwa mahadiwea huko na maduka mengi tu. Kwa hiyo mimi sinaga wivu, njoo tu hapa tupauke wote, kwa maana sina wivu. Kama Baba Nairo anaweza tu kuweka mimba ikaingia, njoo tu tupauke wote kwenye hii boma baba. Na halo, unaitwa nani? Tina. Unasema we ni mchepuko wa Baba Nairo. Unataka unanipigia simu unanifahamisha kwamba hatuko wawili. Pole mama yangu, hatuko wawili, ni msururu. Ni msururu. Unanifahamisha kwamba Baba Nairo amekufungulia saluni. Pole, mbona amekubania hivyo? Wakati kuna mchepuko mwingine huko umefunguliwa mahadiwea, ma swimming pool wamefunguliwa huko na majimu, watu wanakula nchi kwa beleshi. Pole. Unasema kwamba nina wivu? Sina wivu. Mimi sinaga wivu mama yangu, kama mimba bora tu mimba iingie mama. Jamani, karibu tupauke. Sio kama unamdharau hapa upigwe katafunua moja upae juu kama parachuti. Huyu ni bodyguard wangu. Kwa sababu nimelamba ubalozi, hela zinakuwa mingi, kuna wale waizi ambao watanivizia. Kweli nimemtoa Korea ya Kaskazini. Hajui Kiswahili kila kitu. Yaani hapa anachojua ni kupiga kupigana. Hili ni dili langu la tatu. Dili la kwanza lilikuwa la DSTV. Dili la pili ambalo ninalo mpaka sasa hivi, japo DSTV muda uliisha, lakini dili lingine ambalo ninalo mpaka sasa hivi ni Stars Academy. Mimi ni balozi wao pale, naitangaza ile shule. Na dili la tatu ndo hili la Cassandra. Nashukuru sana Mungu, nashukuru sana wazazi, nashukuru sana ndugu, jamaa na marafiki ambao wamefika hapa kunisindikiza kwa ajili ya leo Mama Nairo kutangazwa kuwa balozi wa Cassandra Tanzania. Nimefurahi sana. Tangu nimeanza kufanya kazi ya Mama Nairo, huu ni mwaka wangu wa tatu.
Nimeshawahi kuwa balozi wa TV moja hivi, nishawahi kuwa balozi wa shule, mpaka sasa hivi ni balozi wa shule. Na nguo yangu ya ndani nzuri, ni mzuri mpaka ninajiamini, ndio maana niko hapa nina kiherehere. So kiherehere hii ni confidence. Kwa hiyo nashukuru sana Mungu kuwa balozi wa Cassandra, lakini pia wanawake wenzangu, basi muniunge mkono, tupendeze wote. Tuache ile tabia ambayo baba arudi nyumbani akwambia naangalia mpira. Mpira hauishi Jumatatu mpaka Jumatatu. Maana yake mwanamke huna mvuto. Nguo ya ndani umevaa ile night dress, wewe umevaa ile nani t-shirt ya shule huko, umevaa ma t-shirt ya kampeni, umevaa dira la kunyonyeshea, limechanwa kushoto, limechanwa kulia, ndio unamsubiria hapo baba. Uko wapi? Mbona haurudi mpaka saa hizi? Kwa nguo ipi ya ndani ulovaa inayovutia mama? Kwa nguo ipi? Vaa nguo nzuri za Cassandra upendeze, mwanamke unameremeta. Baba anakuwaza tu akikaa kule nyumbani anasema jamani, hivi ni mke wangu ama ni Angelina Jolie huyu ama ni Priyanka Chopra? Kumbe ni yule yule, ni Cassandra imekupendezesha. Kwa hiyo wanawake tuache ubahili. Mimi nasema bahili yapendezi. Ni lazima wanawake wote Tanzania tuvae chapa ya Cassandra, ni nzuri na bei ni msororoko. Tunabadilika na sisi tunakuwa kama mbele.
Ndugu wanahabari, mimi naitwa Eli Mlaki, ni mkurugenzi wa Cassandra Lingeries. Niko na mkurugenzi mwenzangu anaitwa Isaac, na vile vile tuko na mwanasheria wetu anaitwa Richard Palanjo kutokea Hakika Law Partners. Chapa yetu imejitolea kila wakati kuwawezesha wanawake wa nchi ya Tanzania kujisikia vizuri na kujiamini katika ngozi zao wenyewe. Kwa usaidizi wa Mama Nairo, tunaamini tunaenda kuendeleza dhamira hiyo kwa kueneza ujumbe kwamba kujiamini na kujipenda ndio msingi wa urembo wa kweli kwa mwanamke.